Niwahimize wadau wote chini ya uratibu wa Ofisi ya Waziri Mkuu waendelee vizuri na maandalizi ya maadhimisho haya, ikiwemo utoaji wa taarifa mbalimbali za udhibiti wa VVU na UKIMWI kupitia vyombo vya habari, vipeperushi, mabango pamoja na burudani za wasanii. Aidha, kutakuwa na huduma ya upimaji wa hiari wa VVU kwa wiki nzima kuanzia tarehe 24 Novemba hadi tarehe 1 Disemba 2024. Huduma hizi zitatolewa kwenye mabanda ya maonyesho yatakayokuwa kwenye uwanja wa michezo wa Majimaji mkoani Ruvuma. Nashukuru pia commitment ya Wizara ya Afya katika jambo hili, ambapo tumeona tayari mwenzetu ametuambia jinsi ambavyo Wizara ya Afya wamejipanga. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania tumejipanga vizuri kwenye eneo hilo, tunawakaribisha sana. Ndugu wanahabari, ndani ya wiki moja kabla ya kilele kutakuwa kuna matukio mbalimbali. Tukio la kwanza ni tarehe 22 mwezi wa 11 2024 ambapo wadau watagawiwa mabanda ya maonyesho. Naomba kuchukua fursa hii kuwahimiza wadau wote kuwahi ili wapate muda wa kuandaa shughuli zao na kuwa tayari kwa ajili ya maonyesho na utoaji wa huduma. Lakini tarehe 24 mwezi wa 11 2024 kutakuwa na ufunguzi rasmi wa wiki ya maadhimisho ambao utafanywa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma kwenye uwanja wa mpira wa Majimaji. Lakini tarehe 25 mwezi wa 6, tarehe 25 hadi tarehe 26 mwezi wa 11 2024 tumepanga kufanya mdahalo wa vijana na viongozi wa kidini na kimila, ambapo Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, na midahalo hii yote itafanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa parokia ya Bomba Mbili. Mnamo tarehe 29 hadi tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kutakuwa na kongamano la kitaifa la kisayansi kwa ajili ya kujadili mada mbalimbali kuhusu mwitikio wa taifa wa UKIMWI. Kongamano hili litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi, na kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa Chidamali. Tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kutakuwa na kilele cha matukio ya vijana. Tukio hili ni hitimisho la huduma rafiki ambazo zitakuwa zinatolewa tangu ufunguzi wa maadhimisho haya, na tukio hili litafanyika kwenye uwanja wa mpira wa Majimaji. Tarehe 1 mwezi wa 12 2024 ambayo ndio kilele cha maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani kitaifa, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Tunaendelea kuwakaribisha sana wananchi wote kuweza kushiriki pamoja na Mheshimiwa makamu wa rais katika shughuli hii. Lakini kitaifa tunafanya Ruvuma, ila yapo maelekezo na ndivyo utaratibu wa miaka yote. Kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa yote imeelekezwa kuandaa na kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani.